Martin. You know, so we talk about friendship, we talk about realness, 'cause real recognize real.
Ase, nafurahi sana vile mnaendelea kukam kwa group, nashukuru sana. Thank you so much Daktari Wa Mtaa Instagram, Daktari Wa Mtaa Twitter, Daktari Wa Mtaa Facebook. Sasa last time tuliongea kuhusu CSS na at least niliweza kuexplain CS ni nini na inafanyangwa wapi, lakini ile kitu tulisema tutadiscuss leo ni kwa nini zinafanywa. So mama anaelewa element ya normal na CS. Mbona tunafanyanga CS? CS inafanyangwa kwa sababu ya vitu kadhaa. Number one, unaweza patikana mtoi wako ni mkubwa, that by the time anapimwa anaonekana mtoi wako ni mkubwa, na akilinganishwa na ile size ya bones zako za pelvic bone, hiki kibone, huyu mtoi hawezi penya kwa sababu either anaonekana huyu mtoi ni mkubwa na kwa risk ya kukwama. Mtoi kama huyo utapelekwa CS. Pia unaweza patikana huyo mtoi atakuwa at risk of, anaweza patikana injuries ama hata mother anaweza raruka. So ukiangalia hizo vitu zote in action, unaona yenyewe heri huyu mtoi aende atolewe na njia ingine. Mtoi pia anaweza pupu kwa tumbo, na mtu akipupu kwa tumbo pia itakuwa poa, kwa sababu pia kuna risk ya hiyo pupu yake ingie ndani ya lungs, alafu inaweza ingia ndani ya lungs, tunaitanga meconium aspiration. Sasa ukijua uko na hiyo issue, pia mtoi anaweza kaumia vibaya, anaweza kuwa na breathing difficulties na itaharibikia mtoi, anaweza kuwa msick sana. So tukijua mtoi pia amepupu kwa tumbo, hiyo tayari tunasema huyo mtoi mambo yake iendi poa, heri tuende tumtoe ndio tuondoke hiyo noma. Pia mother anaweza bleed, na akibleed pale kwa placenta ama a bleed placenta iko pale mbele ya mtoi, mbele ya kichwa ya mtoi, huyo mtoi haiwezi teremka through hizi mabones vile inafaa. Mother kama huyo atapelekwa CS. Ama placenta iko pale inafaa kukua, lakini ijiseparate mapema kama bado mtoi yako ndani ya tumbo. Huyo mtoi ana run hata risk ya kudedi, mother pia ana run risk ya kubleed hadi hata yeye mwenyewe adedi. Huyo mother atapelekwa theater. So kuna very many other nini reasons why kunaweza kuwa kuna issues za CS mingi ambazo pia siwezi malizia hata sai. Joto unaweza kuwa pia uko na medical conditions ambazo pia zitafanya ibidi umepelekwa CS. Kama ushaipasuliwa before, let's say umepasuliwa kama mara mbili kuendelea, hata wakati mwingine pia umepasuliwa mara moja, lakini ile sababu ilifanya upasuliwe ni kitu yenye inaweza fanya hata hii mara ya pili chances za hautatoboa. Pia hizo utapelekwa theater. Mimi ile kitu yenye nataka kuappeal leo zaidi ni sababu ni nyingi. Wewe ni mama, uko na mimba, mwili ni yako. Uliza daktari. Kuwaga mtu wa kuuliza maswali, wacha uoga. Uliza ni aje, kwa nini hii kitu inafanyika, na hii kitu itakuja kukusaidia sana. Unaona? So uweze kuanga mtu wa kuulizanga maswali kila wakati. Kila wakati usikuwe unakuanga na wasiwasi, usikuwe unaogopa kuuliza kitu yoyote. Hivyo tu ndio utaweza kusaidika, hivyo utapata zile majibu zenye unahitaji, nyote mna make decision, nyote mmekubaliana. Alafu unaenda unasaidika, unaenda home na mtoi wako bana. So tuendelee na hii conversation, tusiwache, tukutaneni next time. Asanteni.
Lose my life. Some people they pan big boat, but we they pan friendship. Them a do some chatty mouth.